Naitwa Machibya Anthony Matulanya, ni mkuu wa kanda ya kati, natoka Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Mwaka huu 2024 katika maonyesho ya Nane Nane katika viwanja vya Nzuguni hapa Dodoma, tunawakaribisha wananchi wote kwa ajili ya kuja kushuhudia mambo mengi ambayo yanahusiana na mambo ya kilimo na ufugaji na yanalenga kumsaidia mkulima na mfugaji kupata mavuno makubwa. Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kwa ufupi, inashughulika na swala la uhamasishaji wa matumizi ya nyuklia nchini, lakini kwa usalama. Ndugu wananchi, Tume ya Nguvu za Atom Tanzania katika jukumu hili la uhamasishaji wa matumizi ya nyuklia tunalenga zaidi kuhakikisha kwamba teknolojia ya nyuklia nchini inatumika vizuri na inakuza uchumi wa wananchi. Kwa mfano, kwenye upande wa ufugaji, teknolojia ya nyuklia imetumika kuangamiza mbung'o. Mbung'o ni wadudu hatari ambao wanang'ata mifugo. Hawa wadudu wakimng'ata mfugo wako, kwa mfano ng'ombe, wanamsababishia hali ya upungufu wa maziwa. Kwa hiyo huwezi kupata maziwa ya kutosha, lakini pia hata huyu mnyama ukimchinja huwezi kupata nyama ya kutosha nzuri. Sasa ili uweze kupata maziwa mengi ya kutosha na nyama nzuri, ni lazima uhakikishe kwamba hawa wadudu wanadhibitiwa. Kwa hiyo mbung'o wamedhibitiwa kwa teknolojia ya nyuklia ambayo imetumika kuhasi madume huko Zanzibar tulifanya na zoezi likawa na mafanikio makubwa. Tulihasi madume na yakawa yanakutana na majike lakini hayana uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kile kizazi cha mbung'o kikaendelea kupungua siku hadi siku. Kwa hiyo baada ya kudhibiti hawa mbung'o, basi mifugo wameendelea kutoa maziwa ya kutosha na hivyo kumfaidisha mfugaji. Kwa upande wa kilimo, teknolojia ya nyuklia imetumika pia kule Zanzibar na hata huku bara. Kuna mbegu inaitwa Super BC, mbegu ya mpunga ambayo pia tunayo sisi watu wa Tume ya Nguvu za Atom. Na upande wa bara kuna mbegu inaitwa Tasiri. Mbegu hizi zimeboreshwa ili ziweze kufanya mambo kama manne. La kwanza ziweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuhimili ukame. Mbegu hii ukiilima haihitaji maji mengi ili iweze kustawi na kutoa matunda yake. Lakini pia mbegu hii ina uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha. Baada ya uboreshaji wa mbegu hii, kabla ilikuwa inazalisha tani 4 peke yake kwa ekari moja, lakini baada ya kuboreshwa na uwezo wa kuzalisha mpaka tani 7. Faida nyingine ni kwamba ule mmea wa mpunga kwa sababu unabeba matunda mengi, yani uzaaji unakuwa ni mkubwa, ule mmea wake ulikuwa unaweza kuvunjika kabla yale matunda hayajakomaa wakati wa kuvunwa. Lakini baada ya ile mbegu kuboreshwa, ule mti wa mpunga umekuwa ni himilivu, una uwezo wa kubeba matunda ya kutosha na usiweze kuvunjika kabla ya uvunaji. Lakini la nne ambalo limeboreshwa sana katika mbegu hii, mpunga huu ukiuvuna na kuukoboa kuutumia kama chakula ni mtamu kuliko, yani ni mtamu hatari. Kwa hiyo ni hayo mambo manne ambayo yameboreshwa kwenye mpunga, na sasa naomba kutumia fursa hii kuwakaribisheni wananchi kwenye banda la Tume ya Nguvu za Atom hapa Nane Nane, mje kushuhudia na mje kupata elimu ya matumizi ya mbegu hii ambayo kimsingi inalenga zaidi kumkomboa mkulima, kumtoa katika hali ya chini kumpeleka katika hali ya juu zaidi kiuchumi.